Naam, karibu ndugu mtazamaji katika chaneli yako hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level, na mwasilishaji wako leo hii ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Ebane, tunaelekea siku ya dabi kesho Jumapili hapo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Simba ambao ni wenyeji wa mchezo huu wanawakaribisha watani zao wa jadi Yanga. Ni bonge la mechi kwa sababu kwanza mabechi ya ufundi ya timu zote mbili, Yanga chini ya mwalimu wa Argentina Miguel Gamondi, lakini pia Simba chini ya mwalimu Mbrazil Robertinho, wana mbinu nyingi ambazo kabla hata ya kufikiria chochote unaona kana kwamba mechi hii itakuwa ya kusisimua, mechi ya kimbinu, mechi ya ufundi mwingi ambao mwisho wa siku italeta burudani kwa wewe mtazamaji utakayefika uwanjani ama yule ambaye utafuatilia matangazo mubashara kupitia luninga ambayo kwa kawaida Azam Media huwa wanaarusha kwa muonekano angavu, wenyewe wanaita HD kitaalamu. Sasa katika mechi hii, mbali na mambo mengine yatakayovutia ni pamoja na vikosi vya timu zote mbili. Msimu huu wa 2023-24 Simba, Yanga wote kwa pamoja wamesajili wachezaji wa profile kubwa, wachezaji wenye wasifu mkubwa, wenye uwezo mkubwa waliouthibitisha katika Ligi Kuu Tanzania Bara katika misimu iliyopita, lakini pia katika michuano mbalimbali ambayo wameshiriki huko walikotoka, hususan wale wapya ambao wamejiunga na timu hizo hivi karibuni. Sasa uwanjani pale, miongoni mwa wachezaji ambao wanatarajiwa kuleta burudani aina yake, ambao wanatarajiwa kuinfluence matokeo pindi kibidi, pindi akiamka vizuri na pindi akipata nafasi ya kucheza, basi ni pamoja na huyu aitwaye Jean Baleke, mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anayecheza kwa nafasi ya ushambuliaji kama mshambuliaji kinara katika mfumo wa mwalimu Robertinho wa 4-3-3 ama mfumo mama wa 4-2-3-1, basi ule mmoja wa juu huwa ni yeye Jean Baleke. Huyu pindi akipata nafasi itakuwa mtihani kwa walinzi wa timu ya Yanga katika kukabiliana naye, itakuwa mtihani kwa wachezaji wa Yanga kwa ujumla na mwalimu wao Miguel Gamondi kuangalia ni namna gani ya kumkabili, kwa sababu akiachiwa nafasi anaweza akaletea madhara. Ndio kwa sababu gani? Mpaka hivi sasa, kwa mfano, katika Ligi Kuu Tanzania Bara Simba ni ya pili kwenye msimamo ikiwa na pointi 18 sawa na Yanga. Kilichowafanya Simba wawe wa pili ni kwa sababu wamefunga mabao 16, wameruhusu mabao 5. Yanga wamefunga mabao 20, wameruhusu mabao 4. Sasa katika mabao 16 ambayo Simba amefunga, Jean Baleke yeye amepachika mabao 6 peke yake. Jean Baleke ametoa pasi saidizi ya bao 1. Kwa lugha nyingine utaona katika mabao 16 amechangia mabao 7, kwa maana aliyofunga na kutoa pasi saidizi ya bao kama nilivyokueleza. Sasa 7 katika mabao 16, ukifanya computations vizuri, ukafanya ukokotoaji vizuri kwenye calculator yako, kwenye kikokotozi chako, ni 7 chini 16 zidisha mara 100. Utaona hapo ni asilimia 43.75, around asilimia 44 ya mabao yote ya Simba waliofunga katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu baada ya kucheza kwao mechi 6 yamefungwa kutokana na uvujaji jasho wa huyu Jean Baleke. Ndio, ni mzuri sana. Kinachombeba ni uwezo wake mkubwa wa miguso ya kwanza, tunasema first touch. Mara nyingi akipokea mpira wa kwanza, kama si kuutumia huo mpira wakati anaupokea kupiga chenga, basi mpira huo wa kwanza unakuwa bao. Ndio uwezo wake mmojawapo. Namba mbili, anapopata nafasi akiwa amedrop deep kidogo, yani ameshuka chini kidogo, akapata mpira, anao uwezo wa kuchukua wachezaji wawili hadi watatu, halafu kutoa pasi kwa wenzake na kisha kufunguka ili apewe mpira kwa ajili ya kutumia kuwadhuru wapinzani kwenye lango lao. Sifa yake nyingine ni work rate. Pale mbele mara zote yeye huwa he's like, tunasema ni menace, ni mkosi, ni purukushani, ni vurugu. Anafanya kila unaliona wewe la kughasi wapinzani, hususan mabeki wao wa safu ya ulinzi, namaanisha mabeki wa kati ya sasa, kwa sababu yeye ni nambari 9. Yes, ingawa urefu wake ni futi 5 inchi 7, lakini Jean Baleke mipira ya juu yuko vizuri pia. Anaweza akaruka akampita hata beki aliyemzidi urefu na akauwai mpira husika. Jean Baleke ni unplayable. Wakati mwingine ni ngumu kucheza naye kwa sababu ingawa yeye ni nambari 9, anatarajiwa kuwa mshambuliaji kinara, lakini anapopata nafasi usishangae kumuona akiwa kulia, usishangae kumuona akiwa kushoto. Kitendo hiki huwasumbua sana walinzi wa timu pinzani kwa sababu mara nyingi huwa na wakati mgumu kukabiliana na mshambuliaji wa aina hii, mshambuliaji ambaye hatabiriki, hujui anasimama wapi, anataka kufanya nini. Sasa Jean Baleke ana sifa hii, na bila shaka akipata nafasi itakuwa mtihani kwa walinzi wa timu ya Yanga kama ninavyosema. Lakini nilikuwa sijakumalizia. Katika mechi hizo 6 ambazo Simba amecheza, yeye Jean Baleke hakucheza zote 6, alicheza mechi 5. Kacheza dakika 245. Katika dakika hizi 245 Jean Baleke kapiga mashuti 8 kuelekea kwa wapinzani. Katika mashuti 8 aliyopiga, 7 yamelenga lango.
Halafu 6 mabao. Katika mabao yake mojawapo ni la penalti, tunakumbuka vizuri, lakini matano ni ya open play. Yes, mabao yatokanayo na mwenendo wa mechi wa wazi. Sasa hapa peke yake pana kujulisha kitu, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level. Unaposikia mtu amepiga mashuti 8 halafu 7 amelenga lango, halafu 6 kamba, kuna ujumbe mzito unaupata hapa. Hata kama hujawahi kumuona mchezaji huyu, basi unapaswa kumuogopa na kupanga mbinu mbadala za kuweza kukabiliana naye. Kivipi? Kuna kitu tunaita shooting accuracy, yani kwa lugha rahisi kabisa ni umakini wa kupiga mashuti yanayolenga lango, kwamba mchezaji hapigi tu mashuti mradi kupiga, anapiga akiwa specific, akiwa na lengo mahususi la kulenga lango. Jean Baleke kupiga mashuti 8, 7 amelenga lango. Hapa tunaona shooting accuracy, utachukua 7 chini weka 8, zidisha mara 100. Kama umezidisha vizuri utapata hapo ni asilimia 87 plus 87.5. Yes. Hiki ndo kiwango cha ufanisi wa kupiga mashuti ya kulenga lango ya Jean Baleke. Na kwa taarifa yako ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, ambamo kwenye jukwaa hili kama kawaida sio maneno maneno mengi, bali ni pamoja na ushahidi usio na shaka ndani yake. Facts. Yes. Sasa nakupa hizi facts. Shooting accuracy ama umakini wa kulenga lango huwa Jean Baleke ni wa juu kuliko wachezaji wote katika ligi kuu Tanzania bara hapa tunapozungumza, lakini pengine wachezaji wengi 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 katika ligi kuu mbalimbali duniani na sio Tanzania tu. Nitakupa mfano. Nani asemtambua Erling Haaland, striker wa timu ya taifa ya Norway, lakini pia striker kinara wa timu ya Manchester City ya England, kwa maana mabingwa ligi kuu ya England, mabingwa ligi ya mabingwa barani Ulaya. Erling Haaland msimu uliopita 2022-23, Erling Haaland katika michuano yote kwa maana ya ligi kuu ya England, michuano ya ligi ya mabingwa Ulaya, michuano ya EFL kama unafuatilia vizuri, michuano ya FA, michuano mbalimbali ambayo timu yake ya taifa ilishiriki na mechi mbalimbali kwa ujumla wake, Erling Haaland msimu wa 22-23 alifunga mabao 52. Yes, hilo lilimfanya awe ndio mshambuliaji namba 1 duniani katika tuzo za hivi karibuni zilizotolewa na FIFA kwa sababu ya uwezo wake mkubwa wa kupachika mabao. Lakini tunavyosema conversion rate ya Erling Haaland, unajua alikuwa na ngapi? Wacha nikueleze. Mabao yake 52 aliyafunga kutokana na mashuti 177 aliyoyapiga. Sasa ukitaka kupata conversion rate, chukua 52 ya mabao aliyofunga, gawanya kwa 177. Hapa utapata kitu kinachoitwa conversion rate. Conversion rate ya Erling Haaland ilikuwa 52 chini ya 177 zidisha mara 100. Utapata hapo around asilimia 29.4 ndo conversion rate ya Erling Haaland, yani uwezo wake kubadilisha nafasi kuwa mabao. Sasa nimetaja hivyo, nina maana yangu kutaka kulinganisha hii kitu kinachoitwa conversion rate, kubadilisha nafasi kuwa mabao. Jean Baleke amepiga mashuti 8, amefunga mabao 6. Conversion rate tunaipataje? Kama kawaida, chukua mabao aliyofunga, gawanya kwa idadi ya mashuti yote aliyopiga ambayo ni 8, zidisha kwa 100, utapata asilimia 75. Yes, ndo conversion rate ya Jean Baleke. Sasa Erling Haaland aliyetikisa dunia, conversion rate yake ni asilimia 29.4. Jean Baleke hapa tunapozungumza katika ligi kuu Tanzania bara, conversion rate yake ni asilimia 75. Pima mwenyewe kutoka 29.4 mpaka 75. Ni ya juu mno, lakini tahadhari, nikisema hivi simaanishi Jean Baleke ni mkali kuliko Erling Haaland. La hasha. Nilichotaka kukuonyesha tu hii conversion rate ni nini na kipimo chake huwaje, kwamba kikiwa juu maana yake mshambuliaji yuko bora bora sana, kwa sababu ni wachache wanaofikia conversion rate ya kufikia mpaka asilimia 30 duniani. Erling Haaland mwenyewe ndo top top, nimekwambia, kutokana na michuano mikubwa pengine alioshiriki na uwezo wake mkubwa wa kupachika mabao, lakini conversion rate yake ndio hiyo nilokutajia, asilimia 29.4. Lengo langu ilikuwa kufanya comparisons, kulinganisha tu ili uelewe tunaposema conversion rate inamaanisha nini na uzito wake ukoje. Jean Baleke amecheza mechi chache mpaka dakika hii mashuti yao 8, conversion rate yake ndio asilimia 75. Kwa hiyo unaweza kuona ni mshambuliaji hatari kiasi gani. Lakini vipi kuhusu shooting accuracy? Shooting accuracy, mashuti 7 aliyolenga lango kati ya mashuti 8 aliyopiga, maana yake hajipigii tu ovyo ovyo, anapiga kwa malengo. Mashuti 7 katika 8 ukizidisha kwa 100 utapata hiyo inaitwa shooting accuracy, ambayo ukizidisha vizuri utapata asilimia 87.5 iliyotoka kukwambia vile vile. Yes, huyu ndiye Jean Baleke. Sasa kwa namna hii Yanga wafanyeje? Ni juu yao sasa, chini ya mwalimu Miguel Gamondi kuona namna gani mchezaji huyu wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Urefu wake futi 5 inchi 7, mgongoni jezi namba 4. Watamdhibiti vipi pale mbele? Maana vinginevyo wakifanya masiara atawadhuru. Siri yake kubwa ni mojawapo ni hii moja. Yeye huwa hagusi mpira mara nyingi anapokuwa katika 18 ya wapinzani. Ndio. Mpira ukimjia mguso mmoja tu kamba. Kati ya mabao 6 aliyofunga, nimekwambia moja ni la penalti. Haya matano aliyafungaje? Manne aliyafunga kwa mguso wa kwanza tu. Yaani mpira umefika, akigusa kamba, ama kwa kupress kwa mguu ama kwa kichwa, maana amefunga bao moja kwa kichwa. Yes. Siri yake nyingine, anajua pa kusimama. Nyinyi mtahangaika, atakimbia nyuma ya mabeki, utamkuta mpira kiurahisi, anaunganisha kiurahisi sana, kama rahisi vile, na nonchalant tunasema kwa utulivu kabisa. Ni kwa sababu ana uwezo mkubwa kwa kukimbia mabeki na kwenda nyuma yao. Wakati mwingine anawasumbua kwa kupita katikati ya mabeki, yani beki namba 4 namba 5, akipita kati anawavuruga, kwa sababu nani amzuie sasa, namba 4 au namba 5? Hii ni miongoni mwa mambo ambayo yanawatesa sana walinzi wa timu pinzani. Bao moja tu alifunga kwa miguso miwili miwili, mechi dhidi ya Ihefu, lile bao la kwanza ambalo baada ya nahodha Ihefu Joseph Mahundi kuchomesha kwa kukosea, akitaka kumrejeshea mpira kipa wake Fikirini kutokea karibu na mstari wakati wa uwanja, la haula, mpira ukamkuta Jean Baleke. Alipougusa tu mara ya kwanza, mara ya pili akapiga kulenga lango.